Amekuwa kama donda ndugu lisilopona au kama mzigo usiopata mahala pa kupumzishwa Faisal, kwani mataifa yote yamemkataa na Kenya isijue la kufanya, na wizara ya uhamiaji sasa imesalia na mbinu moja tu ambayo ni kukodi ndege itakayogharimu milioni 30.
Tumebaki na choice moja tu ya kutafuta ndege kupeleka yeye ng'ambo, lakini hata hiyo si option kwa sababu bei ni ghali. Wanandege wanaongea mambo ya 400 million, 400,000 to $500,000.
Na haijulikani iwapo kitita cha fedha kikubwa hivi kitapatikana wapi. Je, utakuwa mzigo wa mlipa ushuru?
Na hatuna budget ya hiyo. Hapa immigration budget yetu ya traveling, including ya minister ni 3 million peke yake. Pengine tutajaribu harambee hii ya M-Pesa tuone kama mtatoa shilingi kumi kumi.
Lakini kuwepo kwake nchini kunazua mtafaruku zaidi, hasa kuhusu swala la usalama. Na iwapo hata tutakodi ndege, hamna ndege yenye uwezo wa kuelekea moja kwa moja hadi Kingston bila kutua katika nchi nyingine, itahitaji kuwekwa mafuta. Lakini pia kuna kizungumkuti, viwanja vya kuweka mafuta ndege Faisal amepigwa marufuku.
Akiendelea kukaa hapa, tuko na tabu ya tuliona juzi ya riots na unnecessary tension.
Is a man with a track record of criminality.
Iwapo hizi milioni 30 hazitopatikana, Al Faisal atasalia humu nchini, kumaanisha atakuwa mzigo sasa kwa wizara ya usalama. Na hii kwa Mkenya kuibua swala la iwapo Kenya itakuwa salama, kwani ni jamaa anayeogopewa hata na taifa lake na mataifa kadhaa ya kigeni. Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.